Naam baba, kwanza kabisa nashukuru na kushukuru kwa yote ambayo umetushirikisha kuhusu maisha yako na safari yako ya wito kuanzia ulipoanzia mpaka ulipo sasa. Bila shaka kuna mengi ya kusimulia, lakini kwa sababu tunatumia hizi njia za kimtandao, mara nyingi tunakuwa tunajikita kwenye yale ambayo ni ya muhimu. Pengine mtu angekaa na wewe hata siku nzima isingetosha kusikia yale ambayo umepitia katika safari yako ya wito na katika kutumika katika shamba la Bwana. Kwa vyovyote vile unaonekana ni baba mwenye furaha, kwa hivyo nachukulia furaha yako inayosomeka katika uso wako ni furaha pia ya wito wako, ni furaha ya kile ambacho nakifanya katika shamba la Bwana, ni furaha kwamba ukukosea katika kuchagua kumtumikia Bwana kwa kuyatoa maisha yako kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake. Na kama nilivyokusikia vizuri kabisa, katika kujitoa kwako umejitoa sana kwa watu ambao ni wale wa mwisho kabisa, tuseme nasema wale ambao wamesahaulika kwenye jamii au kwenye jumuiya, wale ambao hawana wa kuwasemea, wale ambao pengine hawana namna ya kusonga mbele, na unawapa msingi waweze kuinuka, kwa sababu elimu ni msingi. Kwa hiyo ukiangalia miradi ya chekechea, miradi ya shule ya msingi ni kwa ajili ya kuwainua watu katika lile eneo waanze kuona kwamba inawezekana kuondoka katika ile hatua ya maisha waliopo na kupiga hatua zaidi wa kuyaboresha maisha yao ya kijamii, ya kiuchumi na hata ya kiutu, yaani kuwa na maisha yale ya utu. Mimi nimeishi na wewe, kwa hiyo nafahamu kwamba yale uliyoyasema ndiyo ambayo umeyasimamia, na sisi ambao tulikusikiliza tupo bado shirikani. Sababu nakumbuka kwamba tulipokuwa malezi ya msingi Morogoro, ulikuwa unatuambia jitahidi usibaki Morogoro. Na mara nyingi tukiwasiliana sisi ambao tulikuwa walelewa kipindi hicho, tunakumbuka sana hiyo sentensi, ndugu yangu usibaki Morogoro, usibaki Morogoro. Kwa hiyo tulipokuwa tukienda hata nchi tulizoenda labda Msumbiji wapi, ulikuwa tunakumbuka daima hiyo sentensi, usibaki Msumbiji au usibaki Roma au usibaki Ureno. Maana kama misionari uwe tayari daima kupiga hatua na kusonga mbele, kutumika pale ambapo Mungu anakuhitaji. Tuseme basi maisha yako kama chumvi yamezaa matunda, kwa sababu sisi tuko hapa kwa sababu ulikuwa mlezi wetu na tulijifunza mengi kutoka kwako, na hata ile miradi ya kujitegemea pale Morogoro ilitufundisha mambo mengi, kwa miradi ya miti, miradi ya bustani za mboga za majani, miradi ya mifugo kwa mfano kuku pale, sungura na kadhalika, mambo mengi ambayo yalitufundisha tu sio kwa ajili ya wito wa kipadri kama ulivyo yani, lakini zaidi utu. Na umisionari wa kweli unaanzia hapo kweli, kwa kuwa na utu. Mtu anapokuwa na utu ndio nafikiri umisionari wake wa kweli unaanzia hapo. Maana unaanza kumuona mwenzako kama mtu na ambaye anakuhitaji na wewe utamuhitaji, na katika sharing basi mnakuwa pamoja. Basi nisichukulie nafasi hii kusummarize mambo mengi, lakini nakushukuru baba kwa hiyo tu uliotushirikisha, na maswali machache ambayo pengine angeweza pia kusaidia kujifunza zaidi kutoka kwako. Swali la kwanza ni hili: katika miaka yako 25 ya ukasisi, ya upadre, ya utume katika meza ya Bwana, katika shamba la Bwana, na 31 ya utawa, maana umeniambia miaka 31 ya utawa na miaka 25 ya upadre, kwa hiyo si miaka michache. Bila shaka umekumbana na changamoto katika kutumika katika shamba la Bwana kama padre, kama kasisi na pia katika maisha yako ya utawa. Ni changamoto zipi umekutana nazo baba? Kwa sababu umekuwa Spain, umekuwa Kenya, umekuwa Argentina, umekuwa Colombia, umekuwa hata kwenye nchi yako kuzaliwa Tanzania. Bila shaka utajiri ulionao wa changamoto ambazo umekumbana nazo ambazo zimekufanya ukakua na bado ukawa misionari imara zinaweza kutusaidia hata sisi ambao bado tupo njiani kama vijana tunapiga hatua za kimisionari. Hatuna uzoefu sana, lakini kusikia kutoka kwa wazee kama ninyi kunatusaidia pia sisi kuamini kwamba inawezekana.
Asante sana. Changamoto zipo na nyingi nimekutana nazo. Nafikiri la kwanza ambalo nimeliongelea pale hata kwa upande wa kuwapatia hamasa vijana ni ile kujithamini kama mtu, kujua kwamba mimi Ishengoma, mimi Mushi, mimi Madeje, mimi Temu, hakuna Temu mwingine, ni mimi. Kwa hiyo kama nimeingia kwenye shirika la Wamisionari wa Konsolata, kila alichonipa Mungu hakuna anayeweza kukitoa, ni mimi. Kwa hiyo kujithamini, kujiamini, kujithamini hasa, kujithamini. Na mimi ni Mwafrika, mimi ni Mtanzania, nina historia ya Kitanzania, unaona. Na hivyo kuvifanya visikike ndani ya shirika na ndani ya jamii unakoishi pale, bila kuleta, kwa sababu wakati mwingine mtu anafanya asikike kwa kuwashambulia wengine. Hakuna sababu ya kuwashambulia watu. Yaani wewe unatengeneza nafasi yako, unasimama na miguu yako, unaona, na unasonga mbele, na baadaye watu wanakuthamini kwa sababu unajithamini na unaonyesha kwamba ni wewe Muhaya, Mtanzania, Mwafrika, upo tayari kufanya kazi kama wewe, unaona. Kwa hiyo kwa nini nasema hilo? Nasema hilo kwa sababu unakutana na vitu vingi, hasa ukienda Ulaya. Kwa mfano, tulipokwenda Ulaya, nikiwa Amerika, vitu ambavyo vinaweza kukutoa kwenye mstari wa upadri, kwenye mstari wa utawa, vitu vingi sana, fedha, vishawishi vya kila aina, tamaa za ubinadamu, hivyo vyote vinakujia. Lakini kama wewe umesimama kama wewe, unaona, pia sio wewe tu missionary, hata wewe Mtanzania umeshika bendera ya Tanzania, unaona Tanzania ni nchi ya heshima kabisa. Wengine tupata bahati ya kumfahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo unawakilisha hiyo nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni na changamoto ya kwanza, kwamba kujithamini wewe kama wewe, na baadaye watu wanaanza kukuthamini, wanaanza kukuthamini. La pili ambalo nimeliona changamoto kubwa kabisa ni familia zetu tunakozaliwa. Familia zetu tunakozaliwa sio wamishonari wa Konsolata, wenyewe wametupa zawadi ya kuwa mishonari. Kwa hiyo mambo mengine, ili nimekuja kuligundua baadaye, mambo mengine hawayakamati, hawayafahamu. Wenyewe wanakuona wewe umetoka pale, wakati mwingine wanakuona kama wewe mtu una kazi, una cheo, unaona, unaweza ukatoa mchango wa uchumi kama wengine wote wale, unaweza ukatoa mchango. Sasa wakati mwingine unakuangalia kwa ajabu, hivi huyu mtu ili imetokea ili nyumbani, mbona afanye kazi, mbona atumi? Unaona, na shirika, ndani ya shirika hili wazo halijakaa vizuri, hatujalikaisha vizuri sisi kama Afrika na pia kama shirika. Kwa hiyo unajikuta kwenye changamoto kubwa, unaona. Wakati mwingine unahitaji hata msaada physically, unahitaji msaada, lakini uwezi ukautoa wakati huo. Pale mimi niandika nilipokuwa Roma, niandika kwamba changamoto iliyopo kutoka kwenye familia ya damu kwenda kwenye familia ya kiroho ni changamoto kubwa sana, na wengi wetu wanashindwa. Mtu anaweza kuwa kwenye shirika lakini akakaa kwenye familia ya damu, unaona. Kwa hiyo hatatoa mchango mkubwa, kwa sababu familia yetu ya sasa hivi ni familia ya kiroho ya wamishonari wa Konsolata. Sasa ili daraja kutoka kwenye familia ya damu kwenda kwenye familia ya kiroho ni mtihani mkubwa sana ambao mara nyingi hatusaidiani hata kati yetu kutatua, kuona tufanyeje. Unaona, kwa hiyo mtu wakati mwingine unakuwa nyumbani unajikuta kwa kweli hata watu wanakuangalia kwa ajabu ajabu. Wewe una watoto, una familia, una akaunti ya benki, una nini? Ni vitu vya kuangalia. Haimaanishi kwamba mimi ni chote utajiri wa shirika upeleke nyumbani, haimaanishi hilo, ila kuwa na tafakari nzuri tu iliyotulia, kusudi ndugu zangu wenzangu wajue kwamba mimi ni padri missionary wa Konsolata, niko kwenye shirika la kimataifa. Kwa hiyo siwezi nikatoa mchango. Mchango wangu mkubwa ni kutoa maisha yangu yote, mchango wangu wa kiroho, na ni vitu vikubwa sana, unaona. Na wenyewe walitambua hilo ndani ya jamii. Hata maparoko wetu wa jimbo wakati mwingine walioni hilo vizuri tunapokwenda. Sisi hatuna magari, unakuta wao wana vitu, wana magari, wana hivyo. Hilo changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ambayo nimeiona ni elimu, elimu ya kiroho na elimu ya kiutu.
Sisi wamishonari wa Consolata tunafanya kazi kwenye mazingira magumu. Hata hapa nilipo sasa hivi, tunapopelekwa ni pale ambapo watu mara nyingi hawana sauti. Kwa hiyo inabidi tufanye nao kazi mpaka wawe waanze kujitetea, watafute haki zao, tuwasaidie kufungua njia kusudi serikali iwaone. Sasa ukiwafungua watu macho, na wewe mara nyingi unakuwa kwenye hatari. Baba Francisco anasema mchungaji lazima awe na harufu ya kondoo. Kwa hiyo wewe unaanza kunukia vibaya, hata watu wanakuchukia wewe. Ndio maana tuna baadhi ya wamishonari wetu wameuawa, Sister Leonela Sigobati huko Somalia, baadhi ya mapadi wetu wameuawa, Monsignor Romero askofu wetu, kwa sababu ukijichanganya na watu maskini na wewe unafanana nao, unakuwa na harufu yao. Kwa hiyo elimu tunayoitoa sisi, elimu ya kiroho na elimu ya kimwili, sio kitu rahisi. Na tukimbie tuache kutoa hivyo vitu? Hapana, lazima tuvitoe, kwa sababu sisi ni wamishonari, ni manabii na ni watetezi wa haki za msingi za watu. Kwa hiyo tukienda vile tunavyovitetea mara nyingi havionekani, na mara nyingi wanasiasa wanatuchukia sisi, wanatuona kama hatari, wanatafuta na sisi kutufunga midomo, na sisi tusikubali. Hiyo ndizo changamoto kama tatu ambazo mimi naziona: changamoto ya familia, changamoto ya elimu na changamoto ya sisi wenyewe, yani ile autonomy. Mimi kama mimi nimesimama kweli kidete au nitaenda kuyumbishwa huku na kule?
Na baba, ulipata changamoto yoyote kuhusu utamaduni, lugha kutoka Tanzania, kutoka Bugorora mpaka hizi nchi zote umezunguka bara la Ulaya, Amerika, kupo na changamoto yote ya lugha na utamaduni?
Kuhusu lugha na utamaduni, changamoto kubwa sana. Lugha, utamaduni kwa mfano, mimi ni Mhaya, ni Mwafrika. Unapokuwa kwenye sehemu zingine watu wanafikiri kwamba, wengine anakuambia kabisa, anakuambia si nyinyi ni Waafrika, lakini hiyo naishi katika manufaa ya uinjilishaji. Kwa hiyo mimi sijikiti kukaa na kafamilia kadogo, mimi napanua familia yangu itakuwa kubwa zaidi, unaona. Kwa hiyo mimi sipotelei kwenye hicho familia kidogo kidogo. Pombe na kunywa, na kunywa kabisa, hata fedha nitakuwa nazo kwa manufaa ya shirika, unaona. Wengine watakuwa waamini kwamba hilo linawezekana, unaona, lakini nalifanya liwezekane. Unaona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba pia Afrika inaweza kutoa utamaduni wa uaminifu, utamaduni wa kuwajibika, utamaduni wa usafi wa moyo, utamaduni wa kuishi nadhiri bila shida, unaona, bila wasiwasi. Unaona, hiyo nimepata. Kwa upande wa lugha, kujifunza lugha ni changamoto kubwa sana. Ni kubwa. Kujifunza lugha nyingine inabidi uwe angalau miezi 6, mwaka mmoja, uingie kwenye vuta ni kuvute, na wakati mwingine unaweza kukata tamaa ukarudi nyuma. Kama sasa hivi tulipo hapa tunajifunza Kigwarani, lugha ya Wahindi wekundu. Ni wachache wanaoiongea, na usipoongea hiyo lugha ya watu huwezi ukaingia katika mizizi ya imani yao. Kwa hiyo Allamano anasema jifunze lugha ya Wakikuyu, nenda kwenye nyumba zao. Ukishajifunza lugha ya Wakikuyu au lugha ya Waguarani au lugha ya Wamasai, hapo wewe Wamasai watakupenda. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, kuikubali hilo, kwa sababu sio wote tunalikubali kwamba tujifunze lugha ya watu, tutembee na watu. Na kujifunza lugha ya watu, ukaongea lugha yao, unawafanana. Sasa ukiwafanana, wakati mwingine apparent ni kama inakuteremsha ule upadri, ni kama unateremka kabisa. Wengine wakichanganya na wananichanganya huko na wachungaji wa madhehebu mengine, hawafikiri kama wewe ni padri Mkatoliki. Mwingine anakuuliza mara mbili tatu, wewe ni Mkatoliki kweli? Hata maskari wa mpakani wanakuuliza, ndio mimi ni padri Mkatoliki. Na unafanya nini huku? Mimi ni missionary wa Consolata, tuko kwenye mabara yote ya dunia. Unaona, kwa hiyo ni changamoto kama hizo unazokutana. Asante.
Asante baba. Swali la pili, nini matarajio yako kwa miaka 25 ijayo ya utume? Sasa umeshaadhimisha 25, kuna mengine tunatarajia na sisi tunamwomba Mungu akujalie mengine 25 ili tuweze kuadhimisha miaka 50. Nini matarajio yako katika miaka hiyo?
Mimi sasa hivi nina miaka 62, tukiingiza miaka 25 mingine maana yake nitakuwa kwenye miaka 87.
87. Ndio.
Nitakuwa mzee kama wakina mzee Antonucci nao wakuta tayari wako huko Torino, mzee Rena Salvatori. Kwa hiyo mimi naingia kwenye awamu ya uzee. Uzee pia ni neema kama alivyosema mzee Daniel Ruiz na wazee wetu waliokuwa pale Roma muda mchache. Uzee ni neema. Kwa hiyo sitegemei kuingia kwenye uzee, nategemea, naomba nisiingie kwenye uzee nikiwa nimechanganyikiwa, frustrated, vijana wanawakatisha tamaa wanaokuja. No, uzee ni neema. Kwa nikipata kijana wa karibu aliyepadishwa juzi juzi kuishi na mimi kama nilivyo na kijana sasa hivi mwingine, na namfungulia njia, na akitaka kunisikiliza na ananisikiliza pia, na mimi namsikiliza, ananifundisha mambo mapya, mambo ya internet, ya mitandao ambayo mnayakamata vizuri ninyi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo naingia na unyenyekevu huo kupata neema ya uzee na kujifunza mambo mapya, la kwanza. La pili, kwa matarajio yangu ni kwamba vijana mnaotufuata mje na motomoto wa kimishonari, msiogope. Bahati nzuri imesha tuona sisi tuliowafuata sio Waafrika wakuwa wengi, nyinyi mtafuata Waafrika walio wengi wazee ambao ni sisi hapa. Kwa hiyo mje na motomoto wa kimishonari, kile ambacho hatukukifanya sisi mkifanye ninyi na vizuri zaidi. Unaona, tusiwe watu wa kukaa kulalamika lalamika, wazungu hawakupa hiki au kutupatia hiki, tunakosa hiki. Hapana. Bahati nzuri mimi na wewe tumekuwa Morogoro pale, tumeona kwamba kila kitu kinawezekana mkijiwekea mikakati, mkaweka roho. Unaona, tuliweza Morogoro, mimi na wewe na wenzetu, tukaondoa vinywaji vya Coca-Cola kabisa, tulivyoondoa. Tunatengeneza juisi zetu, tulikuwa na nyama ya sungura, unaona, tulikuwa tunapeleka hela, ndio wakina Credo walikuwa anakisha Rosella iko mezani kila siku, na tukao
Rosella. Rosella pale ilikuwa safi sana. Rosella ilikuwa ikosekani kwenye rutini. Malaria ikawa historia.
ikawa historia malaria, unaona. Na hiyo furaha hatukuikalisha, hatukubaki nayo sisi peke yetu, tulipeleka mpaka kwa watu walalahoi wa Kasanga na Mindu, unaona, mpaka Kasanga na Mindu wenyewe walisikia uwepo wetu kama furaha.
Ndio.
Kwa hiyo vijana mnaokuja mje na huo moto moto wa kimishonari, ndio kwamba utakatifu inabidi uanzie kwa mtu binafsi, baadaye umishonari. Watakatifu kwanza, umishonari baadaye. Maana yake tujenge self identity yenye nguvu, unaona, tujipende sisi wenyewe, na ndio baadaye tutawapenda wale tunaokwenda kuwatumikia.
Ndio baba. Asante, nashukuru kwa majibu yako. Swali linalofuata, Baba Mtakatifu Paulo wa Sita alisema kipindi hicho kwamba dunia ya kileo haihitaji tena walimu, inahitaji mashuhuda, testimony, wale wanaoishi kweli Injili. Watu wana hamu ya kuona watu wakiishi hiyo Injili na sio kuisoma kwenye vitabu au kujifunza mashuleni au madarasani. Baada ya kuwa umezunguka huku na huko kiutume, kimisionari, bila shaka itakuwa umeshaona kama hii sentensi ya Baba Mtakatifu Paulo wa Sita bado ni uhalisia au tunaweza tukaanza kufikiria kwamba dunia leo inahitaji nini, au bado ni kama alivyosema Baba Mtakatifu, inahitaji mashuhuda na sio walimu.
Baba Mushi, kusema ukweli, hiyo sentensi bado ni halisi kabisa katika maisha yetu ya sasa hivi. Tena sasa hivi inahitajika zaidi. Mimi changamoto ambayo nilipata wakati nimeanza upadre, nilikuwa kwenye kichwa changu nimeweka wazo la kuwa mwalimu kabisa wa chuo kikuu, kwa sababu nilikuwa nimechukua specialization kwenye moral theology, nimechukua kwenye consecrated life. Kwa hiyo mimi kama Ishengoma ningeweza kupigana, kupambana, kubaki kwenye vyuo vikuu kufundisha, ambacho nilikuwa napenda na nimefundisha pale Morogoro. Lakini nikiwa pale pale Morogoro nimegundua kwamba hilo ni muhimu sawa, lakini kuna muhimu zaidi kukaa karibu na watu maskini. Na kule tulipokuwa Kasanga na Mindu, tulikuwa wale watu walikuwa wahitaji kitabu, wahitaji lecture yoyote, ni kutembea nao kugundua kwamba watu hawajapata chakula cha mchana, hawajapata maji, au watu wamegongwa kwenye barabara, kuu kwa sababu hawana mazingira mazuri, au watu wengi wanaishia kwenye ulevi. Kwa hiyo tulipokaa nao pale ndio unagundua mambo mengi na wenyewe wanakufundisha hata wewe. Kwa hiyo dunia sasa hivi inahitaji ushuhuda wa kutembea kwa karibu na watu maskini, watu maskini wa Kariakoo, watu maskini wa Korogocho huko Nairobi, watu maskini wa hapa tulipo Buenos Aires. Vijana wetu wa nne ambao sasa hivi watapadilishwa tuliwatuma kwenye mazingira ya watu maskini. Kwa hiyo hicho linahitajika zaidi. Hakuna haja ya vitabu. Vitabu lazima tujitayarishe. Tunahitaji sisi intellectuals pia kama nyinyi mnavyojitayarisha sasa hivi, lazima uwepo, unaona. Lakini tuwe na uwezo wa kuteremka kwenye mazingira ya watu wa kawaida. Na watu wa kawaida sio lazima kwamba wao wanaishi vijijini tu, hata mijini, hasa mijini Roma hapo unaona, Uingereza hapa Buenos Aires, watu maskini wengi wa malaya, vijana waliopotelea kwenye madawa ya kulevya. Unaona, ukienda kukaa nao kwa karibu, vijana wanaanza kukuamini, wanaanza kukuelezea maisha yao. Lakini kuendelea na mavitabu huko juu utapata mtu na wanakuogopa. Kwa hiyo bado inahitajika hilo. Na ukienda katika mazingira ya kawaida, watu wanakuamini zaidi na kwa haraka.
Ndio,
Na wewe tayari umeshapewa na vyombo na shirika, umefundishwa vitu mbalimbali vya jinsi ya kuwakaribia, kuwasaidia, kuwanyanyua.
ndio baba. Asante sana. Basi swali la mwisho ambalo sio la mwisho, inaweza likaja pia lingine, lakini la mwisho mwisho kabisa tuseme hivi. Imekuwa ni bahati na neema kwamba mwaka huu unapoadhimisha miaka 25 ya ukasisi, ni mwaka ambao pia shirika litafanya General Chapter, Kiswahili tungesema mkutano mkuu ambao unakuwa na mamlaka yote ya kubadilisha mwelekeo wa shirika kwa miaka 6 ijayo. Sasa kama mwaniversariante, ningesema kwa msherehekeo wa miaka 25, baada ya uzoefu wako, maanake sasa hivi wewe ushaingia kwenye kundi ya waliokula chumvi katika shirika. Tunapoongelea waliokula chumvi kwenye shirika, maanake wenye miaka 15 zaidi katika shirika. Wewe kama mwanashirika una miaka zaidi ya 31 sasa, na kama padri katika shirika miaka 25, na mwaka huu basi kama nilivyosema, kama neema, shirika litakuwa na huu mkutano mkuu ambao pia utaangalia mwelekeo wa shirika kwa miaka 6 ijayo, na kuangalia jinsi gani uwepo wetu duniani unaweza ukaendelea kumshuhudia Kristo na sasa kufuata karama yetu. Kwa kuwa ulisoma pia mambo ya karama, sijui kama una lolote ambalo ungeweza kushauri wale ambao wanakuja kushiriki huu mkutano mkuu, wale ambao ni delegates, wanaokuja kutafakari miaka 6 ijayo ya maisha ya shirika letu na utume wetu hapa duniani. Una labda lolote ambalo ungeweza kuwapa kama input au ushauri au sijui?
Asante sana ushauri kwa kunyenyekea sana, kwa sababu pia tumefanya mikutano mbalimbali, tumeshatoa maoni, lakini ngoja ni sasa hivi ameshatoa Instrumento Laboris, naipitia nasoma, kama kila mwanashirika lazima aipitie kwa ajili ya kuwa karibu na wenzetu watakaotuwakilisha kule.
Ndio. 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 Ndio.
Na bahati nzuri na mimi nilishiriki chapter, General Chapter Brazil 2005. Kwa hiyo najua ni wajibu mkubwa sana, ni jukumu kubwa sana kwa wawakilishi kuweza kuweka vizuri mikakati ya shirika katika miaka 6 inayokuja.
Ndio.
Kitu cha kwanza kinachonijia, kwanza nimependa sana kichwa cha habari, kichwa cha chapter
Ndio. Ndio.
ni kama kuifanya Ad Gentes iwe mpya, yani ile kwenda kwa ile Ad Gentes alivyoiona Allamano, twende na nguvu tuipyaishe iwe mpya, tusiende na woga, tusiogope kusukuma shirika letu mbele na kuigundua hata hiyo Ad Gentes, ni wapi tunapasha kwenda kuinjilisha, ni wapi watu bado hawajamjua Kristo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa ni kwamba wasiogope, wasiogope, waende na nguvu ya karama ya mwanzishi na nguvu ya Yesu Kristo ambaye ndio mwanzishi wetu mkuu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nasema wasiogope? Kwa sababu shirika sasa hivi nilikuwa naangalia wale candidate waliopo kwenye chapter karibu nusu ni Waafrika.
Ndio. Yeah, ndio kwa mara ya kwanza.
Wakati mimi tulipokwenda Brazil mwaka 2005 tulikuwa Waafrika wawili, ilikuwa mimi na Father Matthew Ouma, tulikuwa wawili tu.
Ah, okay. Wawili tu, okay.
Unaona, sasa hivi nusu ni Waafrika na Afrika ina fame yake, kwa hiyo inaweza ikawajengea woga, ni kitu gani kitatoka.
Ndio, ndio, ndio.
In fact mengine unasikia comments. Kwa hiyo wasiogope.
Mm.
Waafrika wenyewe wanaoingia kwenye chapter wajiamini, wajiamini, wajipende na walipende shirika. Na wengine ambao sio Afrika pia wajiamini, wajipende na walipende shirika, wafungue shirika milango mipya kutokana na mazingira na ishara za sasa hivi inavyotaka tuwe.
Yeah.
Kwa hiyo bahati nzuri shirika lina Waafrika wengi sasa hivi na vijana wengi kwenye seminari, kwenye novitiate wengi. Kwa hiyo tusiogope, shirika liko vizuri tu, liko vizuri tu.
Mm.
Ni kweli namba imeteremka kaskazini Ulaya, lakini imepanuka, inachanuka upande wa Afrika na hakuna shida. Tuna Waafrika wanachapa kazi vizuri huko Taiwan, Mongolia. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Kwa na Waafrika sisi pia tujiamini, tuwe sisi wenyewe na tupende shirika, tupende Kanisa Katoliki, tuipende karama yetu. Mimi tukishana hiyo, kila kitu kitafuata bila wasiwasi. Kila kitu kitafuata bila wasiwasi.
Ndio. Basi baba, mimi kwa kweli nimemaliza na kushukuru kwa haya ambayo tumeyaongea. Nafikiri yatakuwa pia tunu
Ndio.
kwa wanashirika wetu hasa wa Tanzania na hasa wanaoongea lugha ya Kiswahili, na hii itakuwa pia ni utajiri ambao tunao kwa shirika, kuwa na wazoefu katika shirika inatusaidia hata sisi vijana kuweza kujifunza chochote kutoka kwao. Mimi kwa niaba ya wale wote ambao tulilelewa na wewe, tunakutakia kila laheri katika utume wako. Mungu abariki, uwe na afya njema, miaka 25 mingine ije, lakini iwe miaka 25 ya furaha, furaha ya kutumika katika kazi za Bwana, furaha ya kutumika kwa ajili ya watu wa Mungu, furaha ya kutumika kwa sababu umeivaa vizuri karama ya shirika. Kule kijijini kwangu kuna paroko alikuwa anatumia msemo anasema, Bwana, tumeitwa kutumika mpaka tuchakae.
Asante sana.
Kwa hiyo tumika mpaka uchakae katika shamba la Bwana mpaka Mungu atakaposema basi. Basi tuombe baraka yako basi Baba, utubariki ili basi tufunge huu mkutano wetu wa kushirikishana.
Safi kabisa. Asante sana Baba Mushi, na tubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Baba, asante sana na kutakia kila la heri, utume mwema huko Argentina baba.
Asante sana. Asante sana, na wewe utume mwema kwa Roma.
Asante sana baba, jioni njema.
Asante. Bye.
Haya, bye baba.